Naomba tuendelee sasa na somo letu la leo. Somo letu la leo linahusu kuhudumia kupitia kujenga mahusiano. Ministering through development of relationship. Kama kiongozi ambaye hata kama hujawa kiongozi sasa, lakini ile tu kuamua kuja kwenye darasa kama hili, wewe tayari una element za kuwa kiongozi, na na imani kwamba utakuwa kiongozi wa level fulani mahali fulani. Na kila mwanafunzi wa Yesu ana uwezo wa kuwa kiongozi wakati wowote. Bwana asifiwe. Wakati wowote mwanafunzi wa Yesu anayetembea na Yesu vizuri, unaweza ukawa kiongozi wakati wowote. Ngoja nikupe mfano. Katika Matendo sura ya 6, wakati kulitokea changamoto ya ugawaji wa haki wa chakula. Hebu nisomee Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Amen. Sasa hapo lilitokea tatizo likawa reported kwa mitume, na mitume wakatoa jibu juu ya changamoto iliyotokea. Kulikuwa na malalamiko kwa sababu ya wajane wa Kiyunani walikuwa hawatendei haki kwa habari ya mgao wa chakula. Maana yake mtu aliyekuwa anasimamia ugawaji wa chakula alikuwa na upendeleo. Alikuwa anaangalia wa kwao. Ha? Alikuwa anaangalia wa kwao. Ha? Kama wewe ni Mchaga uliokulia Dar es Salaam, hakuhudumii. Anaangalia Wachaga waliokulia Moshi. Kwa hiyo wale ambao wameshanajisika Uchaga wao walikuwa wanawekwa pembeni. Sasa mitume wakasema, chagueni miongoni mwenu watu watakaosimamia juu ya jambo hili. Kwa hiyo immediately ni kwamba watu wakakubaliana, mitume wakatoa mwongozo kwamba wachaguliwe watu 1, 2, 3, 7 kwa ajili ya kusimamia hili jambo. Ndio maana nasema kwamba unaweza kuwa kiongozi wakati wowote. Waliochaguliwa wale wote watu 7 ambao mmoja wao ni Filipo na Stefano na wengine, walitoka miongoni mwa wanafunzi. At that very moment straight wakaingia kwenye leadership responsibilities. Kila mmoja wetu ukae katika hali ambayo unaweza kuwa kiongozi wakati wowote, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Lazima tuimarike katika kuwa wanafunzi wa Yesu, kwa sababu mwanafunzi wa Yesu wakati wowote anaweza akapewa kazi na Bwana. Hawa 7 siku hiyo waliamka, wanakuja tu kwenye mkutano, na ghafla kabla mkutano ukaisha, wakaondoka na uongozi wa kusimamia jambo muhimu ambalo lilileta mtikisiko kwenye mtikisiko wa kwanza wa kanisa ulikuwa ndio huo. Kanisa la kwanza, shake up ya kwanza ilikuwa hiyo, na mitume wakalisimamia vizuri. Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja wetu ukae katika hali ambayo Bwana anaweza akakuweka katika nafasi ya maongozi. Kwa hiyo tunapojifunza wote wote hivi inakuwa ni baraka na faida. Haleluya. Hatuwezi kuwahudumia vizuri washirika wetu mahitaji yao mpaka tujenge mahusiano mazuri nao. Unapokuwa na mahusiano mazuri na mtu, kuna nafasi nzuri ya mahusiano mazuri yanafanya kuna vitu vingi ambavyo tutaviona huko mbeleni katika somo letu. Hebu tuombe kwanza. Bwana Yesu, tunaomba baraka yako tunapoingia katika mafundisho ya somo hili ambalo linaonyesha jinsi ya kuwahudumia watu au washirika kupitia kujenga mahusiano. Roho wako Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu mkuu akawe pamoja nasi jioni ya leo, katika jina lako Bwana Yesu tunaomba tukiamini, amen. Leo somo letu ni hili zuri sana ambalo ni Kuhudumia kupitia kujenga mahusiano, kujenga mahusiano, mahusiano, mahusiano. Watu hawatafuti msaada kwa mahitaji yao mengi. Hii hufanya huduma kuwa ngumu kuhudumia mahitaji. Tutajuaje wana mahitaji? Kwa nini hatutafuti msaada? Yaani, ili mtu akwambie shida yake lazima kuwe na uhusiano wa karibu na wewe. Kama hakuna uhusiano, tuna watu wengi ambao wanakuwa in pain kwa sababu hawana mahusiano ya karibu na kiongozi. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kujenga mahusiano na watu tunaowaongoza, yafungue mlango, kwa sababu hata wewe hapo ulipo, you don't trust everybody to tell the things about you, mpaka iwe pametokea mahusiano ya mtu amekaa, umemfungulia mlango, amekuwa karibu na wewe. Sasa tukiwa na watu wengi ambao hawako karibu na sisi, watakuwa na matatizo hatuwezi kuyafikia, kwa sababu sisi kama viongozi tuko juu na wao wako bondeni au wako ng'ambo kabisa. Kwa hiyo lazima kiongozi utoke huko juu uende kule waliko wale unaowaongoza. We should, sasa hapa ndipo anauliza kwamba tufanyeje huduma hufanya kuwa ngumu kama watu hawawezi kueleza mahitaji yao, kwa sababu hawakuamini. Mahitaji wanayo. Kwa nini hawatushirikishi? Kwa nini hawatafuti msaada? Kwa sababu somebody don't trust you. Kwa sababu wewe uko mbali sana. Yule mzee wa kanisa nitamfikiaje mimi yule? Yule shemasi yule. Kwanza ukianza kuongea tu kama anakuona kama vile unanisumbua. Wengi hawana taarifa ya uhalisia wa mahitaji. Yaani viongozi wanafikiri kuna kitu kingine tofauti, au hawaoni. Viongozi wanafikiria kwamba ni kitu, kuna tatizo jingine. Au cha pili, hatuhusishi na shida yoyote, tunaona tu kwamba hawa hawajaelewa au whatever. Yani tuna mawazo tofauti, hatuelewi kwa nini watu hawaelezi changamoto wanazozipitia. Leaders, they do not know their really needs and therefore do not know how to ask for help. Viongozi hatujui watu wanahitaji gani, ila tunahisi tu kwamba watu kuna mambo hawatuambii. Sasa inakuwa kazi kwako kiongozi kutafuta kwa nini watu unaoongoza hawakwambii shida zao. Tukiendelea kwenye hatua nyingine, wengine huangalia kwa wengine mahitaji yao. Many project in others their own needs. Wanaangalia kwa wengine mahitaji yao. Yaani mwingine anaweza akasubiri ukishashuhudia hapa, na mimi nilikuwa na tatizo kama hilo hilo. Ndio anaanza kufunguka baada ya kusikia mwingine anashuhudia, anaelezea kwamba nimepita kwenye changamoto fulani. Watu wanajiona wazi kwa watu wengine, katika mahitaji ya watu wengine, ndio wanaanza kujiwanisha na wenyewe. Namba tatu, lakini sasa wakati mwingine mahitaji yao hayako kwa watu wengine. Changamoto wanayozipitia, sometimes it does not exist in other people's, but sometimes it does in a smaller degree. Wakati mwingine kwa watu wengine tatizo alionalo analiona katika kiwango kidogo. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto. Tunaendelea hatua nyingine. Tatu, wakati mwingine yani tatizo lao halipo katika watu wengine, halipo katika watu wengine. Yani tatizo linalopitia Yani liko tofauti, liko la kipekee kwake, hawezi kulinganisha na kwa watu wengine kwamba okay, mara nyingi unakuta bwana, wote tunapitia hayo hayo. Sasa sometimes mtu anapitia hali ambayo ni tofauti na watu wengine, kwa hiyo anakuwa anaogopa sasa nitasema kwa nani, lakini anapita kwenye changamoto. Sasa si wengine huwa wagumu kumwamini mtu hata kutafuta kwao msaada. Many do not trust anyone enough to seek for help. Hasa hapa ndipo kwa nini watu hawaamini mtu au wewe mwenyewe, why you don't trust people to tell about your need? Vikwazo vile ndio vinaweza ikawa ndio majibu yetu. Do you trust everybody you can tell him or her? No. Lakini si angalau una wachache. Okay, sababu ya kwanza, wanaogopa kujifunua uhalisia wao. Number one, they are afraid to reveal their real self. Wanaogopa kujifunua uhalisia wao. That's number one kwenye C. Namba mbili, wanaogopa kujifunua uhalisia wao. They are afraid to reveal their real self. Namba mbili, they are afraid to be pushed away. Wanaogopa kutupwa, kusukumwa, kuwa blasted. Na wewe bwana unakuwa kama humjui Yesu bwana. Kupata jibu ambalo linakukatisha tamaa, anaogopa. The fear of being pushed away. Kwa hiyo hatafuti msaada. Kuna mtu mmoja alikuwa karibu na mimi kwa namna fulani, lakini baadaye ajali ilipotokea nikajigundua kwamba I was not close to him. Yani wiki mbili kabla hajapata yale matatizo, tukiongea naye, yani ni kama kuna kitu fulani anapitia lakini hasemi. Pressure ya fear. Ilikuwa katika hofu, kama somebody going through the fear of death. Sasa siku moja akanipigia simu, ambia mchungaji, naomba uje nyumbani, sijui kimetokea nini kwa mtoto wangu. Tukafika nyumbani, alikuwa fundi wangu mzuri sana wa gari. Alikuwa anakuja nyumbani, anachukua gari, anaenda, anatengeneza, anarudisha, mnalipana baadaye. Siku hiyo akasema, nimerudi tu nyumbani nimekuta mtoto wangu ameanguka kwenye ngazi, na ngazi sio kubwa, kuna step kama tatu tu, 1 2 3, and akikuwa kadogo kalikuwa na miaka kama mitatu, minne, 5, eh? About 4 5. Ameanguka pale, then akawa amezimia, and then she was no more. That was Thursday. Ilikuwa ya Alhamisi, Jumamosi tukazika. Jumatano akanipigia simu, mchungaji, kesho tunasafiri na mke wangu, tunapeleka msiba. Wapi? Iringa. Okay. Basi nikaomba naye tu kwenye simu, then kesho yake akaondoka. Na ile Jumatano alifanya kazi mpaka saa 3 usiku kwenye site yake, akamaliza magari yote yaliyokuwa pale akayamaliza, ambayo walikuwa wameletwa kutengeneza pale, akamaliza, akaacha site clear. Ondoka. Ameondoka. Yule mtoto alifariki ilikuwa karibu kwenye saa 9 na around saa 9. The same time, the same day, Thursday, same time akapata ajali Mikumi, Na alikuwa, I think ni yeye peke yake aliyefariki. Same day, Thursday, same time. Kuna watu wanatoka Iringa hapa? Watu wa Iringa tupo, msiogope. Sasa nikaja nikaongea na mchungaji mmoja wa Iringa, nikamwambia, asi, nimepata msiba bwana. Nilipomweleza ile scenario, hiyo michezo hiyo. He laughed and said, hiyo imetengenezwa ile. Kuna mizimu ilikuwa haijashughulikiwa hapo. Sasa baadaye ndio nikaja kugundua kwamba okay, kuna ndugu yake pia. Yeah, after a certain season kuna attack to the family. After a certain season. Huko nyuma katika kipindi, baada ya kipindi cha muda fulani family ilikuwa inapata hizo attacks na mtu mmoja lazima aondoke. Huko nyuma alishaondoka kaka yake. Sasa alipofariki kulikuwa na kaka yake South Africa. He never came to bury him kwa sababu he was akaogopa, akajua kwamba my turn is coming. That's where comes warfare prayer. Kuna mambo mengine yanahitaji warfare prayer, serious deliverance prayer to break the yoke of evil ambayo familia imekuwa hooked. Sasa mtu anapopitia katika kitu kizuri maneno, anahitaji kuwa karibu naye mpaka aweze kufungua moyo wake. Na it's very good kwamba kila mmoja wetu uwe na angalau na rafiki angalau mmoja ambaye you open up to share. Lakini sio rafiki ambaye anaichukua kama story ya kueleza mtaani. Anaichukua kuifanyia maombi na wewe. Anaichukua kama mzigo to pray with you, kuomba na wewe mbele za Bwana, kupasua ngome za Ibilisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na mtu wa karibu, kwa hiyo you share those things ambazo ni secret of your heart, ambavyo mpaka mtu awe karibu na wewe unaweza kumshirikisha. Bwana asifiwe. Okay. Namba 3. Okay. They are not certain what will happen. Hawana hakika nini kitatokea. Yaani wakisema hana hakika nini kitatokea. Kwa hiyo hasemi. Sehemu ya pili, kiongozi lazima ahudumie mahitaji ya watu. As a leader, you must be in position to save others, to save people. Kila mmoja ni mlinzi au kiongozi wa kiroho. We are disciples of Jesus Christ, we are spiritual leaders. Sisi ni viongozi, wewe ni kiongozi wa kiroho. Hata kama hutaki sana kujitambua, lakini wewe ni kiongozi wa kiroho. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu na ni mlinzi. Kama si mlinzi, kama sio mlinzi wa kundi kubwa, lakini wewe ni mlinzi wa nafsi yako, ni mlinzi wa watu wachache wanaokuzunguka. So kwa hiyo wewe ni kiongozi wa kiroho. Tunamwamini Mungu ametuita kila mshirika awe mlinzi au kiongozi. We have a call to watch and pray. Tuna wito wa kuomba na kukesha. Kesha na kuomba. Namba 2, reach out to others in prayer. Wafikie wengine kwa maombi. Bwana asifiwe. Ukiwafikia wengine kwa maombi, Bwana atainua na wewe watu wengine wakuombee. Wafikie watu kwa maombi na Mungu atainua na wewe kuombea watu wengine. Namba 3, in prayer God will give answers. Katika maombi, jamani, tunahitaji kukua katika kumwamini Mungu kwamba tunapomwomba kuna mambo yanatokea. Ni muhimu sana kumwamini Mungu kwamba tunapoomba Mungu anajibu. Lazima tuiambie nafsi yetu, kujiambia wenyewe kwamba Bwana anajibu maombi. Na ndio maana namshukuru Mheshimiwa Rais Point hiyo ameisema kwa nguvu sana. Ni kweli, na washirika wa Kristo tunahitaji kuamini nguvu ya maombi kutoka kwa Mungu wetu. Our God is not a dead God. Mungu wetu si sanamu. Mungu wetu yu hai na ni mwenye nguvu, na ndiye ametuambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa hizo ni ahadi. Kwa hiyo tunapoomba, we are praying, tunaomba kwa sababu amesema ombeni, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tunatembea katika ahadi ya Mungu na Mungu atajibu maombi yetu. Kwa hiyo mtu anapokushirikisha shida yake, mwambie tutamwomba Mungu kwa imani, mwambie tutaomba Mungu. Sometimes we have to pray even from our unbelief. Tujiombee kutokuamini kwetu. I pray for my unbelief. Katika jina la Yesu nakemea kutokuamini, nakemea mashaka, nakemea all the doubts in the name of Jesus. I throw myself, najitupa katika kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza na Mungu ni mtenda miujiza. Yeah, you believe in that and God will do it. Huh? Sisi hatuna Mungu picha, a living God. Bwana asifiwe. Yusufu katika tabu zake zote, he believed in the living God. Anamwambia yule mama, mama, nitafanyaje ubaya huu nimtende Mungu dhambi? He was away, lakini he believed God was together with him. Eh? Kwa hiyo lazima tukae katika kuwaaminisha watu kwamba jamani, Mungu wetu anajibu maombi na changamoto zote tunazozipitia tunaye Mungu anayejibu. Yeah. Never be, yani tusikae katika hofu, tusikae kama wanyonge. Tuna Mungu mwenye nguvu na ni Mungu anayejibu maombi, ambaye dunia inaweza ikawa haina majibu ya mambo mengine, but our God has the answers. Huh? Our God has the answers. Na tunatembea kifua mbele kwa sababu tuna Mungu aliye na majibu ya changamoto zetu. In prayer, God will give answers. B, tuwe wasikivu kusaidia mahitaji halisi. We must be attentive to help with real needs. Ha? Tuwe wasikivu kuwasaidia watu katika mahitaji halisi. Hii inahusisha nambari 1, kujifunza. This involves learning of that person. Inahusisha kumfahamu, kujifunza juu ya huyo mpendwa ambaye anahitaji. Not the person. Uwe karibu naye ili aweze kufikia mahali ambapo you stand as a team together kwa ajili ya hitaji lake. Namba 2, this involves knowing that person. Involves learning of that person. This involves knowing, kujifunza na kumfahamu. Vitu viwili, kujifunza na kumfahamu. Si lazima tujenge uhusiano unaojenga kuaminiana. We must establish a relationship that build trust. Kuaminiana ni sehemu muhimu sana katika kuwafikia watu. Umjengee mtu akuamini. Kwa mfano, ili mtu aamini kwamba akija kwako utamsikiliza, ni process kutokana na jinsi ambavyo umekuwa unahusiana naye katika mambo machache yanayotokea. Lazima build nini? Awe na trust juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu analala, naomba mwambie Bwana Yesu anakupenda. Okay, tumefika wapi? C. Okay. Namba 1, C, so that ili tuondoe hofu, lazima kuiondoa hofu. Fanya linalowezekana kuondoa hofu katikati ya mahusiano na mpendwa. Kuna hofu gani pale? Lazima uondoke. So sometimes visiting, talking other stories. Kama anapenda michezo, ongea naye mambo ya Simba na Yanga. Makes ili kuondoa tension. Kama anapenda muziki, ongea naye muziki wa Mungu.
Kama anapenda mchezo fulani, kaa naye mahali fulani ambapo you have not a formal talk, lakini informal. Zungumza namba mbili, so that they will see God in us, yeah? Kwamba tujenge mahusiano ili kwamba wamwone Mungu kupitia sisi. Anapokuona wewe na anapomwona Mungu ndani mwako anapata ujasiri. They will see God helping them and not us. Ili lengo unamsaidia ili kwamba unampelekea Mungu ndio amsaidie. Mwisho wa safari, whatever you are doing, asione wewe ndio kamungu kadogo, amwone Mungu wa kweli ndiye Mungu aliyemsaidia. Kuna watu unaweza ukamwatendi vibaya kiasi kwamba akakuona wewe ni kamungu kadogo. Always he has troubles, he'll be calling you. Umekuwa kamungu kadogo. Lakini msaidie, lakini hakikisha anamwona, unamwelekeza kwa nini? Kwa Mungu aliye hai kama kimbilio lake. Mfundishe kuomba kwa Mungu. Unamsaidia kuomba pamoja naye kwa Mungu, na majibu yakitokea ajue ni Mungu amemsaidia. Sometimes unakuwa mkali kidogo tu ili ya kwamba kumwambia hili wala huhitaji kupaswa kupiga simu, ulipaswa kupiga magoti hapo hapo na kumuita Mungu, angetokea. Hallelujah. Okay, number 3, madaraka uongozi hautengenezi nafasi sahihi au bora ya kuaminiana. Position does not provide an adequate base of trust. Nafasi zetu wakati mwingine kama viongozi hazitengenezi nafasi mzuri sana ya kuaminiwa. Umewekwa katika nafasi ya uongozi na uongozi wa kanisa. Kwa hiyo ndio maana hiyo ni moja ya sababu kwa nini they are not going to immediately trust you. Kwa hiyo nafasi, usifikiri kwamba kwa sababu una nafasi fulani kila mmoja atakuamini. There is also a challenge sometimes. Mwingine nafasi ndio inawafanya wakuogope zaidi. B, unakalia nafasi yako kupitia mahusiano ya wale unaowaangalia au unaowaongoza. You earn your position through relationship with those you care for. You earn your position. Nafasi zetu kama katika maongozi lazima tutengeneze mahusiano mazuri kwamba ile nafasi iwe baraka kwa watu ambao tunawaongoza. Wengine you are just a leader kwa sababu yani unaweza ukawa huna position au una position ambayo ya kawaida, lakini ile kwa sababu tu kwamba kuna watu ambao bado ni wageni hapa kanisani, wewe wanakuona kama kiongozi. Unapoongea nao, ile position yako ya kwamba wewe ni mwenyeji ambaye umeshakaa, yani you know and you know and you know and you know and you know, unajua na unajua na unajua na unajua ya kwamba unajua na unajua ya kwamba wewe ni mwana BCC. Ile kujua na unajua, yani kila ufahamu wako unajua kwamba wewe ni mwana BCC. Akija mgeni unamwona mgeni kama nani? Mgeni wako. Sawa? Unamwona kama mgeni wako. Sasa wewe ni kiongozi. Ha? Kwa hiyo chukua nafasi ya kumfanya ajisikie vizuri. Ha? Chukua nafasi, haijalishi hata kama mzee wa adhamu hajasema fulani waangalie wageni. Yani ile wewe tu ya kwamba wewe unawajua hawa ni wageni, wewe wasalimie kama mwenyeji. Ha? Na kumsalimia kwako vizuri na kumuuliza jina lake, unampa nini? Unampa neema. Unaweza ukashangaa ukimuuliza anakaa wapi, anafanya kazi wapi, kumbe mko jirani, kumbe ni somebody, he may be even somebody whom you will need to be, anahitaji kuwa karibu na wewe zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe utumie nafasi yako kama kiongozi Na kama kiongozi kwa nafasi ya ushirika mwenyeji ambaye wewe unajijua na unajua na unajua na masikio yako na kichwa chako na kila kitu chako kinajua kwamba wewe ni mtoto wa BCC na mwana BCC. Kwa hiyo unapoongea na mgeni una mamlaka hayo, una hiyo base. B namba 1 bado. You earn respect, unapata heshima kupitia kujenga mahusiano nao. Unajitengenezea heshima kutokana na kujenga mahusiano nao. Namba 1. Namba 2, unapata kukubalika, you earn acceptance unapowahudumia, as you minister to them. Wanapokuangalia wewe katika huduma, ukihuduma, as they watch you, your life and ministry, you earn their respect. Yaani wanapokuona jinsi unavyosimama na katika kuhudumu, unapata kukubalika, you earn acceptance, unapata kukubalika ndani yao. Unakubalika ndani ya moyo wa mtu kutokana na jinsi anavyokuona unavyohudumu katika nafasi yako mbalimbali kanisani au katika idara. Alafu namba 3, unapata mamlaka, you earn authority, you earn authority. A leader, you must earn authority. Unakuwa na nafasi ya mamlaka ya nafasi yako. Una mamlaka katika position ya leadership. Kwa hiyo mahusiano yako yatengeneze hivyo vitu vyote. Lazima akuone kwamba wewe ni mtu mwenye mamlaka. Ukae kwenye kiti chako kwamba unayo mamlaka kama kiongozi. A leader, if you will not recognize, kama hutatambua nafasi yako ya mamlaka, utakuwa unapungukiwa sehemu muhimu kama kiongozi. Kiongozi lazima uwe na mamlaka kwamba ambayo yanakufanya uwe kiongozi. Mahusiano ya watu hujenga msingi. Mahusiano na watu hujenga msingi. Hii mahusiano yetu na watu ni kitu ambacho kila kiongozi lazima tujitahidi tujenge mahusiano na watu. Kama huna direct watu nao waongoza hapa kanisani, lakini una direct position ya leadership kama mshirika mwenyeji, na tuna wageni wengi wanaokuja kila wakati. Kuna wengi tu ambao bado wanajiona wageni wageni. Michael, wewe sio mgeni, wewe ni mwenyeji. Una mamlaka ya kumwambia mtu ukija pale kanisani kwetu utabarikiwa, utainuliwa, hizi changamoto unazozipitia zote zitakwisha, twende. Hiyo ndio mamlaka. Ha? Hii takataka hii inasumbua wewe itaisha, twende kanisani kwangu. So hiyo ni mamlaka ya mshirika. You have faith that there is power of God at the place where you worship. Unamleta mtu, una ujasiri kwa sababu una imani na Mungu ambaye anatuhudumia mahali hapo. Unakuja uko kifua mbele that this brother, this sister is going to be set free. Ataenda kustawi, ataenda kusimama imara katika Bwana. Ni mamlaka ambayo kila mshirika ambaye umeitambua kazi ya Mungu mahali hapa, mamlaka hiyo inakuwa kwako. See, relationship build, mahusiano ya watu hujenga msingi. Namba 1 kwa 1 mpaka 4, kuona maisha unayoishi, seeing your lifestyle. Watu wanaangalia aina ya maisha unayoishi. Seeing your lifestyle. They watch your lifestyle and they see how you relate to them. Maisha unayoishi watu wanaangalia. Inakutengenezea base nzuri ya kutengeneza mahusiano.
Hiyo namba moja. Namba mbili, seeing your love. As they see your love and how you become a part of them. Kuona upendo, kuona upendo. Watu wanahitaji wauone upendo, yani unavyotenda kwa upendo, unavyoongea na mtu kwa upendo. Upendo utusukume, upendo utuongoze, yani utawale unapomhudumia mtu. Na upendo ukituongoza kutawala, na compassion na moyo wa huruma pia utaenda pamoja nasi kwa urahisi. Namba tatu, kuona unajali na unashirikisha. Seeing you sharing and caring. Seeing you sharing and caring. Natafuta neno zuri la Kiswahili hapa ni nini? Seeing you sharing and caring. Kujali na kuhusika. Seeing you sharing and caring. Yani, as you share and care and work on that relationship, trust will begin to develop. Yani, unapokaa kuwashirikisha na kujali wanayoyapitia, mahusiano na wewe mahusiano nao yataimarika. Kutokana na jinsi ambavyo unawashirikisha mambo ya msingi yanayoendelea. Number 4, this is a trust in you. Hii ndio inaleta kuaminika, kuaminiwa. This is a trust in you. They must see that love demonstrated. Wanahitaji kuona upendo umewekwa katika matendo. Love demonstrated. Kwa hiyo trust established. Okay, we are finishing soon. Ministry. D. Huduma hujenga msingi. Huduma. Huduma pia hujenga msingi, sio tu mahusiano pekee, sio tu mahusiano pekee. Huduma, yani unapoifanya kazi ya huduma kwa moyo na kwa kicho cha Bwana, pia nayo hutengeneza trust, tengeneza msingi wa kuaminiwa. Yani namba moja, wakuone wewe ni halisia, yani sio mwigizaji. Seeing you the genuineness in you. Yeah. Yeah. Katika uhalisia. Namba mbili, wanapoiona tabia, mwenendo wako, seeing your character. Seeing your character. That's number 2. Namba tatu, seeing the Spirit of God, kumwona Roho wa Mungu anavyotenda ndani mwako. Muona Roho wa Mungu anavyotembea ndani mwako, jinsi ambavyo unamtegemea Mungu katika mambo yanayotokea kwako, katika utendaji wako. You trust in the Lord, you trust in the Holy Spirit. Huduma ni huduma inayotendeka ndani mwako. Na hata unapokuwa unapita katika changamoto, wanaona jinsi unavyosimama na Mungu katika kuyaombea mambo yanayotokea kwako. Kwa hiyo wanajifunza kwa nguvu zaidi kutoka kwako. When you go through challenges, how you stand in the Lord. Namba 4, this is a trust in God. Hii ni imani katika Mungu. Therefore, kwa hiyo kupitia huduma yako kuna kuaminika kunajengeka, kuna kuaminiwa kunajengeka. Kwa hiyo jinsi unavyofanya sehemu ya huduma unayofanya nyumbani mwa Bwana au katika family ya Mungu, jinsi unavyofanya kwa moyo, ina build up trust, inajenga. Wengine huduma ni kusalimia wageni tu na kuongea nao, wanaondoka, wanasema kwamba nitarudi pale kwa sababu kuna rafiki nimepata. I found a friend at that church, I'll go back again. Kwa sababu nikienda, akifika Utaona mtu akiingia hapa huwa anaangaza angaza macho kwanza, anaangaza angaza, haoni anayepata ujasiri kwenda kukaa naye karibu, basi anaenda kule nyuma. Mara ya pili akikosa, mara ya tatu akikosa, ya nne kuja itakuwa ndo mbovu. So people go to a place where they have friend, anapata rafiki, anapata mtu ambaye anampa fellowship, anampa ushirika. Kwa hiyo tusiwe wabinafsi, sisi kama viongozi tutengeneze urafiki na marafiki wapya. Tunao marafiki tayari, tutengeneze marafiki wapya wengine ambao bado hawana marafiki, ambao tunao wengi ambao bado hawana marafiki ambao wanawategemea. D, huh? Tumeshamaliza hiyo. Okay, D. Number 4. Maendeleo ya mahusiano ni mchakato wa kuendelea. Development of relationship is an ongoing process. Ni kitu kinachoendelea. Hauanzi kujenga mahusiano halafu baadaye unaacha na kuanza tena pale mshirika au rafiki anapokuwa na tatizo. Ha? Swala la kujenga mahusiano ni kitu ambacho ni cha kuendelea, hatukikati baada ya muda tena mpaka tokee matatizo. Unapotengeneza mahusiano huyavunji tena. You keep the friendship, you keep the relationship. Ha? A, hii ni hali endelevu katika huduma. Hii ni hali endelevu katika huduma. Namba 1, kadri mahusiano yanavyokuwa ndivyo ambavyo unakuwa msaada zaidi. Kadri mahusiano yanapokuwa ndivyo unavyokuwa msaada zaidi. The more the relationship grows, the more you can help. Bwana asifiwe. Kadri mahusiano yanapokuwa ndivyo jinsi ambavyo unakuwa wa msaada zaidi kwa wenzako. The more you can help. Kwa hiyo kila urafiki ulionao ni vizuri uwe endelevu unaokuwa, usiwache ukatike. Usitengeneze. Kuna wengine wamejaliwa kila mwaka wanatengeneza marafiki, na wengine wazuri sana kwenye kudrop marafiki. Kuna ndugu yangu mmoja, he don't keep friends. Sasa baadaye anakuja kupata tatizo, anakuta kumbe rafiki yake aliyemdrop zamani ndio angekuwa msaada, angekuwa bado rafiki. But you have already cut off and you cannot go back, kwa sababu ulikata. Don't drop friendship. You better keep the friendship silent, but don't drop. Hata wale ambao waliwahi kukuumiza katika upendo wa Kristo, wewe waombee tu, lakini moyo wako usikae na uchungu. Sitaki wala kuonana naye. Okay, naomba tuendelee. Tuko namba A2. The closer you become, the more trust is developed. Kadri mnavyokuwa karibu na ndiyo kuaminiana kunapokuwa. B. Usitende au kufanya maamuzi kulingana na hukumu uliowafanyia wengine. Naomba nisaidie hapa. I'm not sure whether hiki kilitafasiriwa sawa sawa.
Do not act or react on judgment you form of others. Do not act or react on judgments you form of others. Usitende au kufanya maamuzi kulingana na hukumu uliyofanyia wengine. Is that right? Sawa? Okay, asante. Number 1. Simamisha mahusiano, simamisha feeling, tunasemaje? Hisia. Yeah. Simamisha hisia. Kwa sababu unaweza ukawa hauko sahihi. You may be wrong. Kwa hiyo you have to decide to put those judgments aside so that you can be unbiased. Unapokuwa umeweka hukumu mahali fulani, tayari umeshakaa mahali ambapo huwezi kusonga mbele tena. Suspend those feeling that kwa sababu you may be wrong. Do not act or react on judgment for you formed on others. Wengine walifanya ubaya fulani ukawahukumu kwamba huyu wala sio kuokoka tena, huyu wokovu hamna, huyu basi tumwache tu aende zake jehanamu. Utakapoingia mbinguni usishangae jamaa unalikuta kwenye lango la mbinguni. Usishangae unalikuta jamaa liko kwenye mlango wa mbinguni. Au unachukua, "Hey, mpendwa, ulifikaje huko?" Nilikutana na walionipenda hivyo hivyo katika ubaya wangu, wakanisaidia. Kama tusipoweka, if we not put these feelings aside, tusipoweka hizi hisia pembeni, hatutaweza, we not be able to see hatuwezi kuyaona mahitaji yao. Tutakuwa na upendeleo fulani. So kwa hiyo ni muhimu tuweke hisia pembeni za maamuzi yetu kwa watu fulani. Namba 3, sisi sote tuna mambo mazuri na mabaya ndani mwetu. Hakuna ambaye una mambo mazuri tu. Sisi sote tuna mambo mazuri na mabaya. Hiyo namba 3. Tuna mambo mazuri na mabaya. No one has only good things. You are not 100% perfect man or sister. You have the good thing and the bad and the negative things ambayo we working out. So, na hiyo ndio hali halisi ya kila mwanadamu. See, learning to relate with empathy. Jifunze kuhusisha hali ya mtu anavyopitia na hisia zako. Is that right? Learning to relate with empathy. Namba 1, kujaribu kumwelewa mtu. Trying to understand the person. Namba 2, seeing through the eyes of another. Kuona kupitia macho ya mwingine. Namba 3, putting yourself in the shoe of another. Kujiweka katika viatu vya mtu mwingine. Putting yourself in the shoes of others. Kujiweka katika viatu vya mwenzako. Alafu ukijiweka katika mahali pale alipo, then unaona kumbe lakini kumbe nilikuwa na hukumu isivyo sawa sawa. Kwa hiyo unapata zile hisia, unapata zile feeling, unajihusisha na hali anayo, unahusika na hali anayopitia. Seeing through the eyes of another, kujiona kupitia macho ya mwingine. Yaani mtu mwingine anakuonaje? Ukikaa ukimruhusu mtu mwingine akuona, anakuonaje? Anakuona mwadilifu, mpole, mchapakazi. Mara nyingi tunaposema kwa ajili ya wengine, sasa na wao wananisemaje mimi? Wananionaje mimi? Allow the eye of others to see you.
D, jifunze kuhusisha kwa kuheshimu. Learning to relate with respect. Learning to relate with respect. Jifunze kuhusisha, Kiswahili kigumu hapa. Tujifunze learning to relate with respect. Kuhusiana na kuheshimiana. Kuheshimiana. Ha? Tujifunze kuhusiana na kuheshimiana. Kwa kuheshimiana. Jifunze kuhusiana na kwa kuheshimiana. Learn to relate with respect. Yeah. Having faith in their ability to solve their problem. Uwe na imani ya matatizo yao kutatuliwa. That's number one. Namba mbili, learning their uniqueness and their capability. Kujifunza juu ya upekee wao na uwezo wao. Learning their uniqueness and their capability. Upekee, kujifunza juu ya upekee wao. Yaani kila mmoja, kila mtu, watu wako na uniqueness zao. Kila mmoja una uniqueness yako. Hivyo hivyo you have your uniqueness. Mungu hajatengeneza photocopies. Kila mtu una uniqueness yako. You have your uniqueness. Sasa mtu lazima ajifunze upeculiar wako, upekee wako, ili kwenda na wewe vizuri, ili kujihusisha na yeye sawa sawa. Okay, that number 3. Seeing their efforts in other area of their life. Kuona juhudi zao katika maeneo mengine ya maisha yao. Kuona juhudi zao katika maeneo mengine ya maisha yao. Kuona juhudi zao. See their effort in other area of their life. Sasa hapa ndipo tunapata ule mfano jinsi ambavyo Paulo alimuona John Mark ni hopeless boy, lakini Barnabas akaona kuna kitu kizuri ndani mwake, kwamba huyu mtoto, huyu kijana sio sufuri kabisa, kuna potential iko ndani, kuna hazina iko ndani, ila tu hatujaipa nafasi, hatujaifikia. Lakini Paulo akaona this is a hopeless boy, I cannot go with him, achana naye huyo. Lakini Barnabas akasema no, I will go with John Mark, kwa sababu mimi naona hazina ndani mwake. Ha? Unaiona potential beyond the weakness of a person. Kuna weakness ambayo imejitokeza, lakini there is somebody should see the potential in that person ili yule mtu ampe nafasi. Sasa kila mmoja wetu unahitaji mtu ambaye ataona potential yako. Especially kama ni immediate boss. If your immediate boss will not see your potential, you are in trouble. Lakini akiona kile kizuri chako, basi akipe nafasi zaidi hicho. Yes, sometimes unafanya makosa, lakini katikati ya makosa yale akiangalia ile potential yake, anasema no, huyu tutaenda naye atatusaidia, kwa sababu hii potential sioni mtu mwingine hapa aliye nayo ila huyu tu. Na kwa sababu hiyo tuna Injili ya Marko ambayo ni matokeo ya Barnabas kumpa nafasi John Mark. Okay, E, very fast, learning to relate with you. Yeah? Umefika ngapi? Huh? E sio? Jifunze kuhusiana kwa karibu. Oh, learning to relate with warmth, is that right? Yani learning to relate with warmth. Jifunze kuhusika kwa karibu. Inaleta maana sawa? Eh? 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 Kuhusiana.
Okay. Weka ile ambayo inakupa maana. Namba 1, caring, kujali. Namba 2, related to empathy and respect. Husisha. Related to empathy and respect. Empathy Kiswahili chake ni changamoto. Yaani feel, hisia na heshima na kumheshimu mtu ziende pamoja. Namba 3, wakati wote wasiliana kupitia non-verbal means. Often communicated through non-verbal means. Okay, what the right sentence for Swahili? Non-verbal means maana yake ni kama yani matendo ya kujali, matendo ya kumjali mtu, kumhudumia mtu. Hapa kinachotakiwa ni more action than words. Last, tuweze kujenga mahusiano na yeyote tunayemhitaji. Unaweza ukafanya deliberate action ya kutengeneza mahusiano na mtu kutokana na matendo ya upendo, caring ambayo unaweza ukayatoa kwa mtu, utamfikia. Ha? Kuna hiyo simulizi hapo utaenda kusoma mwenyewe, utaona hapo Bwana Yesu katika hiyo Yohana 1:35 mpaka 51. Hapa tunakutana na Yesu alipokuwa anakiwaita wanafunzi wake. Wanafunzi wake walipokutana naye akamwambia, Rabi, unaenda wapi? Kwani nyinyi mna shida gani? Sisi tunataka kujua kule unakokaa. Twendeni. Wakaenda naye na wakalala huko huko wakipiga story mpaka asubuhi. Yesu akawaruhusu, wakaenda naye, wakaona anapokaa mpaka asubuhi. Alafu simulizi ya pili ambayo tunaona kwenye namba 2, pale Bwana Yesu pale kwenye kisima cha mwanamke Msamaria. Yesu alipiga story na mwanamke Msamaria ambayo ilikuwa illegal kwa Myahudi kuongea na Msamaria, tena mwanamke. Lakini Yesu akawa na conversation muhimu, na ile conversation ikaleta matunda ya kuipata Samaria. Yule mwanamke baadaye akaenda akawaita watu wa mji wa Samaria. Yesu wakaja na Yesu akawahubiria na watu na Samaria ikamjua Masihi. Bwana asifiwe. Yeah. Lakini ilikuwa katika deliberate conversation, kwa maana kwamba yani unaweza ukatoa nafasi kwa mtu ambaye si rafiki, huna mahusiano naye, ukatengeneza deliberate relationship. Yesu alitengeneza deliberate relationship na yule mwanamke. Naomba unisaidie maji. Wewe unaniomba maji na wewe ni Myahudi? Au hujui nini wewe? Ungejua naye kwamba maji angekupa maji usisikie kiu tena. Yeah. Mwanamke mama akaanza kushtuka pale. Sasa kwa hiyo huu ni mlango wa mwisho ambao sasa kwamba unaweza kutengeneza mahusiano na mtu hata kama yeye hajakusudia kuwa rafiki na wewe, lakini unafanya kama Bwana Yesu alivyofanya, akamfikia yule mwanamke wakapiga stories pale, lakini kwa malengo. Cha muhimu pawe na nini? Pawe na lengo. Kwa hiyo namba B, tunaangalia yaliyo chanya katika kutengeneza mahusiano na mtu yoyote. Na tuna number 1, tunaimarisha hayo yaliyo positive. Na namba 2, we enforce the positive, that's number 1. Number 2, we build upon the positive. Tunajenga katika hayo ambayo yako chanya. Namba C, tunaweka pembeni yaliyo hasi. Tunaweka pembeni yasiyo sahihi. Namba 1, we confront the negative at at a later stage. Tunayakabili yale ambayo ni hasi mapema. Na namba mbili, tunayaondoa. We remove the negatives. Bwana asifiwe. Very briefly, naomba nikaribishe contribution au swali. In 5 minutes tuwe tumeshafunga. Ilikuwa somo refu kidogo, especially kwa watu ambao wametoka kazini, umechoka. Sijui kama kuna chochote kimeingia, lakini kama hakuna kilichoingia basi angalau hiki kiingie, kwamba tukatengeneze mahusiano na watu tunaowaongoza, tuwe karibu nao ili tuweze kuwahudumia vizuri zaidi. Hiyo ndio neno la msingi. Deliberately tutengeneze mahusiano, tuboreshe mahusiano. Wewe ni kiongozi, wafikie wale ambao unahisi hawako karibu au wako kanisani lakini wanatangatanga. Sam, upo? Good. Mungu akubariki. Yes. Wakati mwingine tunaweka kituo kama Martha, kama Mariamu. Nakaa tunatulia, nakula. Wakati mwingine tunazunguka jikoni, tunapika chakula, tunakaanga, tunaleta bites, tunaleta soda. We do movement. Any question? Any contribution? Margaret, una swali leo? Au muda tu umeisha? Eh? Kweli kabisa. Yaani kama wewe hutachangia basi sina hakika kama watu kama wana maswali aidha wameelewa sana au hawajaelewa kabisa. Eh? Tumeelewa sana. Okay. Basi Mungu atusaidie. Kila mmoja ambaye umeshiriki hili darasa, wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi, naomba ufanyie kazi kutengeneza mahusiano ili kumhudumia mtu fulani ajisikie vizuri na apate baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.